Kusonga mbele na matangazo haya, tuelekee huko mkoani Tabora ambapo licha ya elimu kutolewa na serikali na watu wengine mbalimbali, lakini matukio ya mauaji ya kikatili yanaelezwa kuendelea kuwa tishio mkoani Tabora, na hili hasa limejidhihirisha baada ya watu wanandoa wakazi wa kijiji cha Mayombo wilayani Uyui kuuawa kwa kuchomwa na vitu vyenye ncha kali usiku wa kuamkia leo. Watu walioshuhudia tukio hilo wamemweleza mwandishi wetu kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 8 usiku baada ya watu wasiojulikana kuvamia nyumbani kwa marehemu hao na kufanya mauaji hayo na kisha kukimbilia kusikojulikana. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ana taarifa zaidi kutoka mkoani Tabora.
Ni vilio na majonzi makubwa katika kaya marehemu Athumani Juma Kea baada ya watu wasiojulikana kufanya mauaji ya kinyama ya mume na mke kwa kuwakatakata na vitu vyenye ncha kali. Mtoto Junior Anton ni mjukuu wa marehemu hao, anasema aliwasikia wauaji hao wakiongea na bibi yake Angela Antoni na baadaye alisikia wakiwapiga hadi kufa.
Tukawa tunasikia tu na watu wanaongea, tunaomba hela na simu, tunaomba hela na simu. Kaanza kuwakatakata mpanga, yakatoka nje, kaanza kusema kamanda, twende. Si nilivyosikia sasa, wakaondoka, mimi nikatoka nje, ndio nikakimbia kwenda kuambia hapo.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amefika eneo la tukio na kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola katika kuwasaka watu walioratibu na kufanya mauaji hayo.
Mkuu wa polisi wa mkoa hapa ni msako wa nyumba kwa nyumba, bonde kwa bonde, kila mahali mpaka tuwakamate hao. Na wananchi, na waomba mtoe ushirikiano kwa serikali. Tutaacha kazi nyingine zote, tutafanya kwanza kazi hii, tujue hili tukio limetokana na nini. Mtusaidie, msiwaachie. Na kama kuna mahali popote tunahisi, tusaidieni wananchi, tusaidieni jambo hili. Lazima tukomeshe mauaji katika mkoa wetu wa Tabora. Hatuwezi tukaruhusu wananchi wetu wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu, wanauawa tu, wanakwenda. Alafu sisi tukaona ni jambo la kawaida, utafikiri jogoo kachinjwa.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, Kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa amesema watuhumiwa mauaji hayo watasakwa mahali popote mpaka wapatikane.
Na ni agizo la mkuu wa mkoa sasa hivi kuwa hawa watu wapatikane, na mimi nahakikisha watapatikana kwa sababu mimi ni msimamizi wa askari wote hawa na mimi mwenyewe nimeingia kazini.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Uyui Saidi Ntahondi, diwani wa kata Magili Mrisho Masambaki na mwenyekiti wa kijiji cha Mayombo Mustafa Kitunguru wameelezea masikitiko yao juu ya mauaji hayo.
Niombe tu wananchi wa wilaya ya Uyui watoe ushirikiano wa kutosha kwa vyombo vya dola ili tuwapate wote walioshiriki kufanya hili tukio, na hasa ikizingatia kwamba kwenye wilaya yetu haya matukio yanataka kuwa kama ya kawaida, kwa kuna haja ya kuhakikisha hilo jambo halitokee.
Yeyote yule mwenye taarifa yoyote ambayo inaweza ikasaidia kupatikana kwa wahalifu hawa, hebu tutoe taarifa na utakuwa salama kama ambavyo tumehakikishwa na mkuu wa mkoa.
Matukio ya mauaji mkoani Tabora yanatokana na imani za kishirikina, visasi vya kugombea mali, wivu wa mapenzi na tuhuma za uhalifu, ambapo katika kipindi cha mwaka jana zaidi ya watu 300 waliuawa. Kutoka Uyui Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.